Juzi Junet Mohamed anatusi Uhuru Kenyatta. Ati Uhuru Kenyatta anataka kuharibu ODM. Uhuru Kenyatta anataka kununua ODM. Nikuulize Junet Mohamed, unajua wewe hujui unasema nini? Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto si ni kitu kimoja? Wakati William Samoei Ruto alienda Gatundu kumtembelea Uhuru Kenyatta, ikamaliza 11 days, watu wa Uhuru Kenyatta waliajiriwa kwa serikali kwa CS, akina Mutahi Kagwe, former governor William Kabogo, wakapewa kazi na watu wa Uhuru Kenyatta. Alafu sasa hivi unasema Uhuru Kenyatta anataka kununua ODM. Anamnunulia nani ODM? Si ni Ruto. Sasa Junet Mohamed hujui siasa. Achana na siasa my friend. Baba alikuwa anabeba mkono yako, sasa hivi baba yuko. Mimi naambia watu wa Suna East, tafuteni MP. Huyo mwanzo huyo si Mjaluo. Si, mimi nashangaa mtu anatoka Somalia anakuja kusimama Ujaluoni, anapata kura. Yaani ile kabila moja unaweza toka kabila ingine ukuje uende usimame upate, ni Wajaluo peke yao. Ni Wajaluo peke yao. Hebu enda Kikuyuni, enda Central, uniambie hata kama ni Nyeri Town, Kiambu Town, Kirinyaga, Embu, uniambie Mjaluo anaweza kuwa MP huko. Oria anaweza kuwa MP huko. Muhindi anaweza kuwa MP huko. Muhindi anakuwa MP mpaka Kisumu, my friend. So Wajaluo tuchanuke. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Wakenya kuna issue inaendelea. Issue ya Sifuna na viongozi wa ODM. Wacha niambie viongozi wa ODM. ODM ilikuwa fiti kabisa before baba akufa. Lakini wakati baba alikufa, viongozi wa ODM walianza kubagua viongozi kutoka kwa kabila zingine. Viongozi wa ODM wanataka viongozi wa Jaluo ndio wakuwe na usemi hapo ndani. So Edwin Sifuna anaongea yale maneno baba alimwambia before baba kufa. Hakuna mikakati baba Raila Amolo Odinga the late aliandika na William Samoei Ruto atasupport William Samoei Ruto 2027. Edwin Sifuna anasema ya kwamba zile 10 points agenda walisign pale KICC mpaka leo hakuna hata moja Ruto amewahi fanya. Ajenda ya kwanza ilikuwa compensation ya wale ambao waliumizwa, waliuawa kwa maandamano. Sasa Edwin Sifuna kama anatetea haki ya wale ambao waliumizwa kwa maandamano, watu wa ODM wanasema Edwin Sifuna ni mbaya. Watu wa ODM, wacha niwaambie kitu kimoja. Naona mnataka kufukuza Edwin Sifuna, mlete
Olekina.
anaitwa Ledama Olekina. Si mbaya, lakini mjue mkifukuza Edwin Sifuna anaenda na 4 million votes kutoka Western. Watu wa Western wanapenda Edwin Sifuna. Kama nawadanganya, endeni muangalie ile clip Edwin Sifuna alikuwa pale kwa mazishi ya Cyrus Jirongo. Watu walikuwa wanamshangilia Edwin Sifuna. Edwin Sifuna sahii ndio kama kingpin ya Waluhya. So watu wa ODM, acha niwaambie, Waluhya wako na counties 4 ukiongeza na Trans Nzoia, kwa sababu Waluhya wengi ndio wanaishi hapo. Ni counties ngapi? 5. Kwa hizo counties 5 ni Bungoma peke yake ndio ODM haikuwa inavuna MPs kutoka huko, MCS kutoka huko, women rep kutoka huko. Lakini sasa hii Edwin Sifuna akifukuzwa, DAPK ndio itakuwa na viongozi au viongozi watachaguliwa na hiyo chama inaitwa DAPK huko Western. ODM hawatapata MPs hata moja Western.
So mkifanya makosa ya kufukuza Edwin Sifuna, Oburu Odinga, usidanganywe na Gladys Wanga, John Mbadi, Junet Mohamed. Hao wanalinda kazi yao kwa Ruto. Junet Mohamed anatumiwa pesa kwa wiki kutoka kwa State House. Gladys Wanga anafanya mobilization, anataka kuwe running mate wa William Samoei Ruto. Hiyo ndo maana anatusi Edwin Sifuna. Na running mate Gladys Wanga hawezi pata hata kidogo, kwa sababu saa hii William Samoei Ruto, acha nikwambie, Wajaluo hawawezi pigia Ruto kura, ni kaa nusu peke yake ndio watampigia William Samoei Ruto kura. William Samoei Ruto bado atachagua running mate kutoka Mount Kenya. So wacha kujipendekeza kwa William Samoei Ruto, unatusi Edwin Sifuna bure bure. Kama sahii Western imeenda, hawako na ODM. Kisii imeenda. Hata juzi ulisikia Simba Arati anaongea na vijana, vijana wanaimba one term. Na Simba Arati ni deputy party leader wa ODM. Kupanga Kisii peke yake imemshinda. Kama kupanga Kisii County imeshinda Simba Arati, atapanga Nyamira? Haezi. So mi naambia watu wa ODM, mkifanya makosa ya kufukuza Edwin Sifuna aende na 4 million votes, hakuna meza. Mnatuambia kila siku ati ODM atakaa kwa table. Table gani? Na Waluhya wameenda na vote zao, Wakisii wameenda na vote zao. Wajaluo this time round, kama baba yuko kwa ballot, hawatapiga kura. Hata kufika 1.5 million itakuwa shida. So mnaambia watu wa ODM, viongozi wa ODM, fanyeni ile siasa ya akili, wacheni kuingia kwa siasa ovyo ovyo. Eh? Juzi Junet Mohamed anatusi William, anatusi nani? I'm sorry, anatusi Uhuru Kenyatta. Ati Uhuru Kenyatta anataka kuharibu ODM. Uhuru Kenyatta anataka kununua ODM. Nikuulize Junet Mohamed, unajua wewe hujui unasema nini? Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto si ni kitu kimoja? Wakati William Samoei Ruto alienda Gatundu kumtembelea Uhuru Kenyatta, ikamaliza 11 days, watu wa Uhuru Kenyatta waliajiriwa kwa serikali kwa CS, akina Mutahi Kagwe, former governor William Kabogo, wakapewa kazi na watu wa Uhuru Kenyatta. Alafu sasa hivi unasema Uhuru Kenyatta anataka kununua ODM. Anamnunulia nani ODM? Si ni Ruto. Sasa Junet Mohamed, hujui siasa. Achana na siasa my friend. Baba alikuwa anabeba mkono yako, sasa hii baba yuko. Mimi naambia watu wa Suna East, tafuteni MP. Huyo mwanzo huyo si Mjaluo. Si, mimi nashangaa mtu anatoka Somalia anakuja kusimama Ujaluoni, anapata kura. Yaani ile kabila moja unaweza toka kabila ingine ukuje uende usimame upate, ni Wajaluo peke yao. Ni Wajaluo peke yao. Hebu enda Kikuyuni, enda Central, uniambie hata kama ni Nyeri Town, Kiambu Town, Kirinyaga, Embu, uniambie Mjaluo anaweza kuwa MP huko, Oria anaweza kuwa MP huko, Muhindi anaweza kuwa MP huko. Muhindi anakuwa MP mpaka Kisumu, my friend. So Wajaluo tuchanuke. Hii siasa ndogo ndogo ya kina Junet Mohamed, John Mbadi, Gladys Wanga, hii ni ya kupata shilingi, kutafuta shilingi 2 kwa William Samoei Ruto. So Wajaluo wenzangu, mimi nawaambia hivi, this time round enough is enough. Tuache siasa ndogo ndogo, wakina John Mbadi wanalinda kazi. John Mbadi alipewa kazi CS of Treasury. John Mbadi ameajiri nani? Hebu tuambie Wajaluo, John Mbadi atupatie list ya wale ambao amewaajiri mpaka chini, atuambie Wajaluo wangapi wako kwa hiyo list. John Mbadi kila siku, kila weekend anazunguka na ndege, anazunguka na ndege, anavalishwa vitu kwa kichwa, anataka kuwa Luo Kingpin. Unakuwa Luo Kingpin na huna pesa. Raila Amolo Odinga alikuwa Luo Kingpin na alikuwa anafanya mobilization. Eh? Raila alipigana na Wamalwa kijana, ukiangalia hizo documentary. Raila anatoa Wajaluo Kibera, Raila anatoa Wajaluo Mathare. Wanaenda huko Thika Stadium, watu wanagongana.
So kukua Luo Kingpin sio rahisi, lazima ukuwe na pesa.